Songa mbele mtazamaji, muungano wa mashirika ya kijamii katika kaunti ya Busia umewasilisha mkataba wa makubaliano kuhusu masuala ambayo wanapendekeza kuangaziwa katika sekta ya afya kaunti ya Busia, mbali na kushirikishwa kwenye mpangilio wa miradi ya maendeleo kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Na mpisha Robert Malala.
Wakiongea katika hospitali ya rufaa ya Busia wakati wa mkutano ambao uliwaleta pamoja viongozi kutoka kamati za fedha, ile ya kuchunguza matumizi ya fedha za umma, ya uhasibu pamoja na ya afya katika bunge la Busia chini ya ufadhili wa NDI, wameelezea kusikitishwa na hali mbovu ya sekta ya afya, ilhali ndiyo sekta muhimu zaidi kwa wenyeji. Kwenye mkataba huo, mashirika hayo yametaja kukwama kwa miradi za maendeleo katika vituo vya afya, ukosefu wa madawa na vifaa muhimu vya matibabu, hali mbovu ya miundo misingi katika vituo vya afya, pamoja na ubadhirifu wa fedha za umma kuwa donda sugu. Thomas Mango ni mwenyekiti wa muungano wa mashirika hayo pamoja na mshirikishi Franz Namuju.
Civil society, we are doing lobbying. Lobbying and advocacy. The result is win-win situation. The grants has been dwindling in Busia County. Other counties have employed particularly what I mentioned, local resource mobilization.
O&M ndio umeficha pesa mingi mingi hapo, si ndio? Invite us to interrogate that, to help you unpack that, because that's where we also know money is exchanging hands. There is these two, three terms. Access to computers, 17 million. Access to computers, 11 million. Acquisition of computers, 21 million. What are we talking about?
Mwenyekiti wa kamati ya afya katika bunge la kaunti ya Busia, Dalmas Onjole, ameelezea kusikitishwa na ufunuo huo, huku akisema kuwa ni sharti washirikiane na mashirika hayo ili kunusuru wakazi wa Busia.
That CSOs, you are doing a commendable job. For I'm a believer of this philosophy. It's absolutely pathetic, based on the information that has been shared here, that this is your budget. After some time, you've not done whatever that you were supposed to have done. You've already received the money, and the public is still suffering. Those are our voters. We also want to know why is it that the funds were given out, but the projects are stalled. There are some hospitals which we visited on a social way. I want to tell you, honorable members, the pathetic conditions.
Baadhi ya wawakilishi wa wodi wameahidi kumakinika zaidi katika masuala ya bajeti na kuweka kipaumbele kukamilishwa kwa miradi zilizokwama.
I think we will be very keen to make sure that those projects are completed so that our people get services, because at the end of the day, governments are formed to take services closer to the people. One of the very key services is health.
Ours is just oversight. If we cannot oversight the executive, the executive will do their own things. These people will come with three quarters of their budget on supplies where they can get their kickbacks and go.
Hata hivyo, msimamizi wa hospitali ya rufaa ya Busia Benjamin Owuor amekiri kuwepo na changamoto ambazo ni sharti washikadau kushirikiana na kutafuta suluhu la kudumu.
You have just to be selfless this time. If you talk of 94 million, the project is there. Compare it with a 60 million project just behind the mortuary here. That's a government sponsor, a national government sponsor through DOD. Yeah, the 60 million, the project is coming to an end, and in the 60, there's some equipment that's coming along with that. Hiyo mnaona hapo kando ya mortuary hiyo is 60 million. Imeanza in around April this year. We can also do the same.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, kutoka kaunti ya Busia, shukran sana mwanahabari wetu.